Wa kwanza wa sasa ni kuhakikisha kwamba ile miradi yote ya ambayo ni ya 23, 24, 24, 25 inakwenda kukamilika kabla ya mwezi Julai mwaka huu, kwamba miradi yote iende kukamilika. Hivyo ndio maana unaona tumehitaja sekta ya afya kwamba ile miradi yote ya afya ambayo ilikaa kwa muda mrefu inaenda kukamilika. Leo hii tukienda pale mradi wa Mchikichini wa kituo cha afya cha bilioni 5, leo hii wanaenda kumaliza hatua ya mwisho. Lakini ukienda kituo cha afya cha Mzinga pia wako kwenye hatua ya mwisho upakaji wa rangi. Ukienda kwenye mashule yale, tuko na mashule 8 ya gorofa yanajengwa, tunaenda kukamilika. Na bajeti hii imeweka ujenzi wa shule za gorofa 10 mpya ambazo zinaenda kujengwa. Hivyo unaona kabisa ni changamoto gani wilaya ya Ilala kwa maana halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaenda kutatua. Lakini pia tutawashirikisha kwenye nyinyi waandishi wa habari kwenye ziara ambayo tutakwenda kukagua kwa pamoja hii miradi, tuone namna gani inaweza kuwanufaisha Watanzania.
Asante. Hiyo inatosha.
Wilaya ya Ilala. Niwashukuruni sana nani nyinyi waandishi wa habari, mmekuwa sana karibu na serikali, lakini pia mmekuwa karibu sana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Leo hii kulikuwa kuna kikao cha baraza, kikao maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti ya 25 26. Bajeti ambayo imepitishwa leo ni zaidi ya bilioni 290 ambayo ni kwa ajili ya halmashauri. Lakini pia kwa mapato ya ndani ni zaidi ya bilioni 140. Kitendo hicho ni kitendo kizuri sana, na ndio maana tumetumia nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani na wabunge wote. Lakini kwa dhamira ya leo tumemshukuru na kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio ameweza kusababisha kukua kwa hii halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kama mtakumbuka, miaka mitatu iliyopita halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa na mapato ya ndani ya bilioni 81, lakini tulipokwenda kukusanya tukakusanya zaidi ya bilioni 111. Lakini mwaka uliofuatia 23 24 tulienda kupata makusanyo ya bilioni 120 ambayo hii ndo tunakwenda kuitafuta. Mpaka sasa tuna zaidi ya asilimia 80 ya makusanyo. Maana yake ni kwamba tutakapofika mwezi wa 6 tutakuwa tayari tuna hiyo bilioni 120. Lengo letu ambalo tumejiwekea ni kwamba twende zaidi ya hapo. Lakini kwa bajeti ya mwaka 25 26 tumeweka lengo la bilioni 140. Hiyo unaona namna gani halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaendelea kukua kwa mapato ya ndani. Hiyo kukua kwa mapato ya ndani maana yake katika miaka ya mbeleni halmashauri hii ya jiji la Dar es Salaam itakuwa ni halmashauri haitaweza kutegemea tena ruzuku kutoka serikali kuu. Maana yake halmashauri peke yake inaweza kuona ikakua. Kwa sababu gani? Angalia leo hii tunakusanya bilioni 140, lakini pia bajeti nzima tuliyopitisha ni bilioni 290. Hivyo angalia tofauti kati ya 290 na 140, kwa maana yake zaidi ya nusu ya bajeti halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inaweza kukusanya. Hivyo mbele ya safari ni kwamba halmashauri kubwa kama hizi zitakuwa zinatumia mapato yake kwa shughuli zote za maendeleo. Hivyo wito ambao tumeendelea kutoa kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kupitia pia madiwani, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ni kuhakikisha kwamba ile asilimia 70 ambayo inaenda kwenye shughuli za maendeleo tuhakikishe kweli inaenda kwenye shughuli za maendeleo. Ile asilimia 10 ambayo inaenda kwa ajili ya vikundi, kwa ajili ya mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu tuhakikishe inakwenda. Lakini pia ile asilimia 10 ambayo inaenda kwenye miradi ya barabara tuhakikishe kwamba inaenda. Lakini kubwa kwenye hilo ni kuhakikisha kwamba vile vikundi sasa ambavyo vinakwenda kupata au kunufaika kwenye hii asilimia 10, tumewasihi waheshimiwa madiwani twende tuviangalie kwamba tuvifuatilie kwamba ni kweli hakuna upendeleo unaopatikana, lakini kweli watu wetu wanaenda kunufaika na hilo. Tunao mamalishe wetu, tunao vijana wa bodaboda ambao wote hawa wanategemea kipato hiki. Na sisi niendelee kuwasihi na kuwaomba wana Dar es Salaam na wana Ilala tuendelee kutoa mapato yetu kwa wingi ili tuweze kuwategemea. Asante.